Let me ask you.
Hapana, twende tukaongelea kwa nyumba.
Acha nikuulize.
Ai, mi nimechoka.
Babe. I can't imagine.
Nimechoka.
Acha kwanza nikuulize.
Nimechoka, najua inanichoma like literally.
Jua acha ikuchome. Hiyo si mind kwa sahi.
Ah ah.
Let me ask you. Hmm?
Mm-mm.
After all tumetoka na wewe.
Ndo nasema mbona hadi wa
After vitu zote tumefanya na wewe. You are my sister.
ah ah.
Let us be realistic. Wewe ni sister.
Punguza mkono.
Kufanya nini? Ni vizuri nikuumize for truth.
Ah.
Niangalie hapa.
Mm-mm.
Niangalie.
Twende home tuongelee story.
Niangalie.
It's not funny.
Niangalie.
It's not funny.
Niangalie. If you won't tell me the truth, this day you will regret it.
Ah.
Niambie ukweli. Niambie ukweli.
Si nakwambia yangu.
I'll slap you. Nitakuslap.
Pata sasa.
Mko wapi?
Tuko hapa chini ya flyover.
Eh.
Ndio nimekuta madamu amelala hapa nikashindwa. Sasa kama mimi nitapita ninaongea.
Hii flyover iko hapa mbele.
Ya kwanza ama ya
Iko
Nimekuja nikakuta msichana amelala. Mbona kitu gani mnafanya kulalisha msichana kama huyu mdogo hivi hapa?
Mzee hata mimi sijamlalisha. Amekuwa mzee, mimi sina ubaya naye.
Na ni kitu gani ilifanyika ya kuja kulala hapa?
Acha kuambia nini?
Fanya msichana akuwe akaa analala kwa chini ya bridge kama hii tena. Hiyo sio ungwana.
Mzee mimi hata
Unajua kitu kama hii inakuja police case. Akikuja hapa gari ipoteze mwelekeo, sitakuja kugongwa ama kitu yoyote ile bara ikuje mume, si bado inakuja madhara kwetu. Ni vizuri sana mnapofanya jambo mnakaa chini, mnasikizana, mnatafuta suluhisho, sio kukaa mahali kama hapo. Umesikia kijana?
as long as umekaa poa, my people are here, will support you.
Kito unielewi, unielewi. It's not that easy. Hata uki play how strong aje. Kaa familia yangu wenyewe wamenikataa. We hata you're not even my brother, my sister. We are not even related. Hatujuani, tulipatana tu kwa barabara Kito. Na mom, please. Lakini kujeni please. Mi nimechoka.
Hi guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. I really appreciate. Now me, I thank God for the love of you and for the support, and I really appreciate because you normally be there with me. There's a lot of people have been trying to support nani, anaitwa nani? Anaitwa Corinne. Kuna watu wamejaribu sana kumsupport, lakini most of them wananiambia oh, niweke namba ya Corinne. Corinne hana simu. Corinne alivunjiwa simu. So if you want to support Corinne, just call hii namba yangu. This is the number, my M-Pesa number is here. Mimi ndo nasimamia Corinne kwa kila kitu. Corinne hana simu na alivunjiwa simu. So if you can support, please support Corinne on this number manze. Mimi nimeomba tu cause sasa napigiwa simu Corinne tulikuwa na yeye jana akaniambia anaendea nguo after tumempea kitu ya sapa na 1 2 3. So sasa inapigiwa simu ati sijui Corinne amepatikana kwa mtaro wapi huko, sijui chini ya flyover kwa barabara. Kuna mzee amenipigia with a strange number. So kitu yenye mimi nataka kufanya, sitaki yani kuwa ati niko aje ati niko aje, but what I can do, let me do this. Wacha tuende hadi pale kwenye Corinne yako, kwenye huyo mzee amenipigia simu. So from there tukirudi tuone kama tutampata, tuone kama atapata usaidizi ama hawezi pata usaidizi. Juu sijui ni yeye, juu kuna mzee ameniambia kuna, but I think nisaidie namba. Juu alisema tukifika hapa tumpigie, si ndio? Hii namba yake ni ile ilikuwa inaanza na 29.
Ile tu namba imepiga ya kwanza ya
Hiyo ya mwisho mwisho huku juu. Hello? Hello?
Halo.
Niaje? Niaje?
Halo.
Hello?
Halo.
Hello?
Halo.
Aka simu kaeke loud.
Hello? Unajua nisiweke loud.
Eka loud.
Si nimeweka loud.
Ongeza volume kwa hizo basi.
Hello? Hello?
Halo.
Hello, unanipata?
Nimekupata sasa.
Mko wapi?
Tuko hapa chini ya flyover.
Eh.
Ndio nimekuta madamu amelala hapa nikashindwa. Sasa kama mimi nitapita ninaongea.
Hii flyover iko hapa mbele.
Ya kwanza ama ya
Iko hapa mbele. Kujeni, kujeni, kujeni. Flyover iko hapa mbele.
Okay, sawa, acha nikuje hivyo. Ama ni wale?
Haya.
Eh. Oh, nimekuona.
Haya, kujeni, kujeni.
Eh, nimekuona. Si ni ule mzee? So my people, I think nyinyi wenyewe mmeona. Acha tuone Corinne anasema aje. Usinini hivyo. Sasa ama pia yeye hataki kusaidika ama anasema aje? Kwa sababu sasa Nimeamshwa saa 10 na saa 2 my people, saa 2 asubuhi atukujia msichana ako hapa sijui nini sasa. We kama sichakata simu, nasikia kasimu kanaongea bado kwa mfuko. Oh, kasimu kana sichakata. Ah, mzee ni aje?
Vizuri sana.
Hey. Corinne, unafanya nini hapa shuali? Eh?
Akumbe ni nyinyi.
Eh, ni mimi mzee.
Baya, nimekuja nikakuta msichana amelala. Mbona kitu gani mnafanya kulalisha msichana kama huyu mdogo hivi hapa?
Mzee hata mimi sijamlalisha. Amekuwa mzee, mimi sina ubaya naye.
Na ni kitu gani ilifanyika ndio akuja kulala hapa?
Hajakwambia ni nini?
Hajaniambia. Nimekuja nikazunguka nikakuta njia nikakuta mama msichana amelala hapa chini, nikakuja niulize ni nini imefanyika kwake.
Hamjaongea naye.
Nimeongea naye akaniambia ni mambo mingi kabla hiyo mambo kufanyika, ndio nataka nijue kwenu ilikuwaje ndio mkakuja kumlalisha hapa msichana mdogo hivi.
Sasa amekwambia mimi ni nani kwake?
Ananiambia sasa wewe ni kama ndugu yake.
Corinne, hujaambia mzee nini kilifanya uko hapa?
Kitoa achana tu na mimi.
Naweza nikaachana na wewe aje Corinne, ukisema kitoa achana na mimi, tutaachana na wewe aje? Ni nini kinaendelea Corinne?
Na usije kuja kufanya msichana akuwe akaa analala kwa chini ya bridge kama hii tena. Hiyo sio ungwana.
Mzee mimi hata
Unajua kitu kama hii inakuja police case. Akikuja hapa gari ipoteze mwelekeo, sitakuja kugongwa ama kitu yoyote ile bara ikuja imuume, si bado inakuja madhara kwetu. Ni vizuri sana mnapofanya jambo mnakaa chini, mnasikizana, mnatafuta suluhisho, sio kukaa mahali kama hapo. Umesikia kijana?
mzee hata mimi sijakosana naye. Maybe unaweza ongea ukidhani maybe mimi ni bwana yake ama mimi ni brother yake, lakini mimi okay, sina ubaya.
Na
Ndo amekuambia mimi ni nani?
ameniambia wewe ni ndugu yake, na kitendo kama hii sitaki tena ikue. Sawa sawa. Maneno kama hii sikafanyike tena juu kitendo kama hii kifanyika, na tena ni mtoto ya msichana hii kulala kwa bridge kama hii.
Umempata hapa saa ngapi?
Nimempata hapa kama 45 kama 20 minutes hivi.
Ndo ukanipigia simu.
Ndio nikakupigia simu nikakuelezea msichana fulani amelala hapa, kuna mjuaje kuhusu yeye
Ndo akakwambia mimi ni
kama ndugu yangu.
mzee. It's a long story. It's a long story about this girl.
Okay.
Yenye yani naweza kueleza. Okay, mimi kusema ukweli mimi na yeye. Okay, sasa niko mimi ndo namsimamia for the last almost one week.
Okay. Okay.
But mimi kusema ukweli hatujuani. Yani okay, hatujuani vile, is like kuna story inaendelea kumuhusu yenye mimi nimesimamia tu kama msaidizi, kama msamaria mwema venye wewe umemsimamia hivyo.
Hamjuani vile kumhusu yeye. Okay. Okay.
Lakini si eti mimi tuna ati ni bibi yangu ama ni sister yangu ama ni cousin ama tuna relate, hapana.
Okay.
So ndo hata nataka nimuulize mbona ako hapa juu jana tulikuwa na yeye. Tunataka tu acha pia mimi ndamuuliza. Maybe ulikuwa unataka kuongea na okay, mlikuwa mmefikishana na yeye wapi sababu sija
Mimi Saida nimemkuta hapa nikamuuliza mbona msichana umelala chini ya bridge? Na akaniambia kuna mambo mingi imefanyika na atakuja kunielezea.
akakwambia
Wakati huo huo ndio nimekupigia simu kuje tutafute suluhisho na ni shida gani hii imefanyika kwake.
Ni Corinne wewe umempea namba yangu? Amekupea namba yangu, si ndio?
Ndio nikupigie mkuje tuangalie suluhisho itakuwa aje. Sasa unaona aje kuhusu hii mwanadada?
Sasa mimi kenye naona maybe tutafute mahali tukae tuongee tujue vile tunaweza msaidia mzee. Mzee uko na haraka ama tunaweza ongea kidogo?
Sina haraka, tunaweza ongea kuhusu.
Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda shughuli zangu.
Ulikuwa unaenda shughuli zako. Corinne, do you have anything to kwa sababu Corinne ulikuja hapa kufanya nini? Si kwa ubaya. Umekuja hapa kufanya nini? Mzee tusonga pia tusaidiane na huyu. Umekuja kufanya nini hapa?
Kitoa mimi sitaki kukusumbua.
Kunisumbua aje? Yani kunisumbua kama aje?
You've done a lot. Sitaki hata acha tu.
Corinne nikuulize, acha nikae tu hapa pia mimi. Acha mzee, acha nikaa hapa. Kwani siana tumekuwa na wewe? Ukaniambia unaendea nguo. Nguo zako ziko wapi?
Siwezi.
Nguo zako ziko hapa Corinne. Sasa Corinne uliendea nguo badala kurudi unipigie simu niambie Kito nimepata nguo nakuja aje ama tusaidiane. Unakuja kulala chini ya flyover. Ulikuja hapa saa ngapi?
Jana usiku
Jana usiku. Ukalala hapa Corinne.
nilikuwa natembea tembea tu.
Mzee, huyu msichana nilimpata na mtu anaitwa boyfriend yake ama bwana yake.
Okay.
Hata hajakuelezea ako na mimba hapa. Na huyu msichana kulingana venye ako amekataliwa kwa hiyo familia.
Okay.
Amekataliwa, huyo jamaa amemkataa.
Kuna mama alikuwa amemchukua akasema alikuwa amemadapt. The same same huyu mama amemruka, so sijui itakuwaje, but sijui mzee, yani mzee uko na mtoto rika kama hii.
Eh, huyu ni kama mtoto yangu huyu. Na ndio nimeona sasa ya kuwa si vizuri mtoto anakuja kulala chini ya bridge, kunaweza tokea chochote kibaya kumhusu yeye, unaona? Na hiyo tena inakuja police case kulingana na vile mahali alitoka. Niona sasa tufanye hivi, wewe usijefanya kitendo kama hiyo, na sasa unataka tumfanye nini?
Mimi Corinne, mimi naenda na wewe. Sikiza, si kwa ubaya. We unataka aje first? Okay, my people, yesterday tulikuwa na Corinne jana. Na Corinne akaniambia vizuri anaendea nguo. Anaendea nguo. So mimi nimeshangaa jana hakunipigia, hana simu. Kuna watu mnashinda mkisema niwape namba ya Corinne mumpigie. Most of people hawako Kenya, of which hawawezi, wanatumia WhatsApp na Corinne hana simu. Corinne, ama uko na simu?
Mi kitoa aki mi sitaki kukusumbua, sitaki kufeel ni kama mi ni responsibility kwako. Uko na vitu mingi za kufanya, wewe mwenyewe ni mgonjwa, surely hata kama ni
So Corinne hana simu. If you to support Corinne, my number is here. Kama tu una support, sasa mtu unanitisha ati tafadhali nipe namba ya Corinne, nipe namba ya okay, kupeana namba ya Corinne okay, ana simu, simu ilivunjwa na ako venye yako. How can we support Corinne? My number is here. I'm the one now owning Corinne. Na mimi ukiniwekea kitu si ati sitapea Corinne. Ukiniwekea kitu hivyo, Corinne, kuna umeniomba kitu nikakunyima?
pana.
Sitakunyima kitu yoyote, si ni ukweli? Corinne, do this. We unataka aje? Wakati mimi nimejitolea kukusaidia, we unataka aje? Mzee sikiza, alafu pia we uongee kidogo. We unataka aje?
Nipigieni tu Dan na mam tu tuone kama tunaweza solve hii issue. Unajua tunaweza pia ongea, labda nimekosea mahali or maybe kuna kitu yenye nilifanya before, maybe mwambie tu akuje tu tuongee tu, tunaweza sikizana.
Sasa Corinne, mnaweza sikizana aje wakati hao watu wamekufukuza? Mzee, huyu msichana walimfukuza. Sikiza mzee, alifukuzwa na jamaa, hata ako na mimba hajakuelezea. This guy alimfukuza, mama akamkataa, so now she's homeless. So mimi tulikuwa tumeongea na yeye nikasema kuna venye ndamsaidia, akihitaji usaidizi aniambie. Hata jana tulikuwa naye akaniambia wacha niendee nguo, nguo ziko kwa beshte yangu. So naenda kuchukua nguo, nikichukua nguo nitakupigia. So Corinne, wewe tuambie tu pia watu wasikie, mbona haujanitafuta tangu utoke jana?
Mi sitaki kukusumbua and guy, for real Kito, hadi mi hata at the moment saizi hata like na feel ni kama mi ni mzigo kwa kila mtu juu kila mtu tu utanisaidia leo, kesho, what about tomorrow?
Kunisumbua aje?
Si pia utachoka venye pia kaa familia yangu wenyewe wamechoka na mimi.
Okay. Okay, Corinne, iko hivi, we mwenyewe uliongea kitu ukasema we si mlemavu na we Mungu uko na uwezo. Na ukasema vizuri ukipata nyumba utakaa vizuri, si ndio? There's a people here, they want to support you. They want to help you. Wacha wa support tukuchukulie nyumba. Umenielewa Corinne? Tukikuchukulia nyumba, we mwenyewe ulisema tukikuchukulia nyumba for the next month unaweza pata rent yako. So ulisema hivyo. Ama tukipata mtu wa kulipia mwezi moja mbili before upate kazi utajisaidia Corinne. Umenielewa? Corinne, wacha kuwa, stop crying, usijiblame, usijichukie na usijibebe venye uko Corinne. Mimi nakuomba tu. We are here with you na mimi nitafanya kila kitu utataka as long as umekaa poa. My people are here, will support you.
Kito, unielewi, unielewi, it's not that easy. Hata uki play how strong aje, kaa familia yangu wenyewe wamenikataa, we hata you're not even my brother, my sister, we are not even related. Hatujuani, tulipatana tu kwa barabara Kito. What?
Mzee, jaribu tu kuongea na yeye. Jaribu tu kuongea na yeye kama mtoto wako. Shika tu hii kitu ongea tu na yeye kama mtoto wako. Mpe tu mtoto.
Fanya hivi Corinne, kulingana mimi naona vile huyu kijana ako na mambo mazuri kukuhusu, ushikane na yeye na atakusaidia kabla hiyo jambo ikiwe mzuri, sawa? Kwa sababu unaona saa hii mahali unalala na ameamua ako na group ya kukusaidia ili mkae kwa njia inayofaa.
Yeah, kuna watu wana
Na sasa wewe ukikuja kulala kwa bridge ni mahali hapa hapa sio mahali mazuri. Weka roho vizuri, ongea na hii kijana ako sawa na wewe, akusaidia, akushikilie ili maisha yako isimame na upate kuishi kwa njia inayofaa. Wewe unaonaje Corinne kuhusu kwako?
Unajua sitaki hadi mi sitaki kuwa mzigo kwa mtu.
Ati?
Hutaki kuwa?
Sitaki kufeel ni kama mi ni mzigo kwa mtu, unaona. We,
Na Corinne, ukilipiwa nyumba. Venye tu ulisema utafutiwe nyumba, tuongee na mafansi hapa, utafutiwe nyumba Corinne. Juu kuna watu wamesema watakutumanishia vitu. Kuna mama alisema atakutumanishia mchele. Sijui kama anaochi kutoka Mwea, alisema atakutumanishia mchele. Aya, kuna watu hapa wameingia WhatsApp yangu wakasema wanaweza kusupport, lakini kuna wenye hawajasupport. Mtu tu alijaribu kutuma kitu ni ule mmoja, si ndio? Na nikakupea nikakwambia jishikilie na hii kidogo tuone mambo itakuwaje. Aya, so these other things tutasort polepole, ama ni aje mzee?
Hivyo ndivyo.
Venye ako mzima, si ni ukweli? Akichukuliwa nyumba anaweza tafuta vibarua, ama kuna hata mtu anaweza muitia kazi hapa, si ndio Corinne?
Na ako na mahali pa kukaa.
Yeye atafuteni, tumtafutie mahali pa kukaa, yeye mwenyewe akuwe na nyumba yake. I think she will stay safe. Corinne, unataka tuongee na Dan tena?
mpigie simu.
What will Dan help you? What will Dan help you at this situation?
Tunaweza ongea tu, maybe we can find a solution to all this. Ni kukasirika, labda amekasirika.
Hebu shika waongeleshe basi. Ambia huyo Dan na mama kitu pale before tumpigie. Pia mimi aje.
Dan na mom, please. Lakini kujeni please. Mi nimechoka. Nimechoka haki kutembea, kuzunguka. For real, this enough punishment. We can solve any issue that tuko nayo. Kama nimewakosea in any way, just nisameheni tu. You don't have to treat me this way for real. It's not even fair. Tunaweza ongea like mniambia hata
Mzee, what can we do at this situation? What can we do? Juu mzee, pia mimi venye niko, mimi mwenyewe pia ni mgonjwa. Mimi nimekuwa na shida ya inaitwanga aje spinal cord na haijarecover vizuri. Hata nahitaji kitu inaitwanga therapy. So mgongo wangu hauko salama, mambo yangu hayaendi vizuri cause nimekuwa kuna wakati pia mimi nilikuwa nimefanyiwa kitendo yenye haikukuwa ya mzuri na watu fulani walinishika. Kuna kitu nilifanyiwa of which sitataka kuiongea hapa. It's like 3 weeks ago.
Ndo baya.
Acha niseme like 3 weeks ago. So and I'm trying to recover, hata hii mkono yangu haikukuwa in a good condition, unaona? So I'm trying to recover. So that ndo nikapata story ya mimi, okay, sitakwambia. Na kuanga na TV inaitwa Kito. Hii TV we normally do something called sanitization. We normally talk with the couples. So there's a day nilimpata na bwana yake, tukapata bwana yake, yani it's like walikuwa eti wana eti ni ma sisters, yeye na brother yake na bwana yake, kumbe sio ma sisters. Mama yake alikuwa akiwaficha, lakini aliadapt huyu kumtoa hata hatuko sure cause kwenye kitu story imefikia huyu mama anaweza kuwa ni muongo. Kama ameruka huyu anaambia kijana yake asiwahi ongelesha huyu, anamfungia simu of which we don't trust, unaona?
Amemrusha nje.
Amemrusha nje. So ndo we are trying our best tuone kama huyu mtoto atasaidika, na pia mimi mwenyewe niko chini, of which mi siwezi mweka kwangu nikae na yeye, unaona? Ati niweke huyu kwangu nikae na yeye si poa, unaona? So maybe tu watu waingilie kati wamsaidie, ndo tuone itakuwa aje, you see? Maybe apate nyumba, ama mimi nikiwa na uwezo wa kumchukulia nyumba naweza, lakini pia mimi sina hiyo uwezo, unaona? Pia mimi hata ukienda kwa last month niko na arrears ya nyumba, kuna watu walinisupport kidogo, pia mimi mambo yangu haijaenda poa, but we are here just maybe to support mzee, unaona? But pia mimi nimekuwa appreciate, nimesema thank you kwa sababu umetupigia simu. Yeye hana simu, umetupigia simu na mimi nimeshukuru. So unasema tupigie Dan? Mimi sioni hata kama Dan atapatikana, sijui.
mjaribu tu, mjaribu. Asante.
Sawa.
Wewe unasema nipigie Dan.
Pole kwa kukusumbua. I'm sorry kwa kukusumbua and thank you.
Okay. Sawa, na mimi nimeona sasa mahali imelala, Haifai. Ni vizuri ikae kwa njia inayofaa, na huyu kijana usikana na yeye atakusaidia kabla na mambo mazuri ikuje baadaye. Ni sawa sawa. Si unaona si mahali sasa.
Dan ni mteja.
Subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after
Dan ni mteja. Unasikia? Si hiyo namba ilikuwa on. Hiyo ingine iliblokiwa haifanyi.
record.
Unasikia? My people, Dan ni mteja. Dan ni mteja. You see?
The person you have called is not reachable.
So, Corinne, what can we do?
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Mzee tufanye aje? Aza mzee sasa.
If you wish to leave a voice message,
Mzee, nisaidie hapa mzee.
Sasa mimi kama mimi mzee,
after the tone.
Wewe kama mzee.
ile tutafanya kitendo hii sikakue imezidi, tutafutie huyu msichana nyumba tu, mahali tu, hata kama ni kanyumba kadogo, awe tu na mahali pa kulala, ili akiamuka maisha yake inaendelea vizuri kuliko mahali kama hapa. Si unaona mahali ambaye hapaeleweki, si unaona? Ni vizuri afanywe hivyo, atafutiwe kanyumba ya rahisi. Hiyo ndio inayofaa.
Tumtafutie tu kanyumba, si ndio? Corinne, Makasi tufanye aje ndugu yangu? Eh?
Yaani hapo.
Dani ako off. Hapa tuko sawa tukiwa hapa hivi ama mzee hapa tuko safe, hizi area hapa tuko safe.
Eh?
Hapa mko safe. Hapa hakuna mahali, hakuna kitu ambayo inaweza fanyika mbaya isipokuwa masaa ya usiku, lakini kwa msichana kulala si mzuri.
So hapa si tuko safe tukiwa hapa sasa tuko safe. Eh? So maybe tujaribu kucall mama yake tuone. Mumeongea na mama huyo?
Pigia mzazi kama mzazi.
Ana mzazi.
Ana mzazi
Mwenye alikuwa anakaa na yeye ndio wamemfukuza.
ya wamemfukuza yeye.
Huyo ndiye alikuwa anajiita mama yake lakini wamemfukuza.
Lakini kwangu kwa saa hii ninasema atafutiwe mahali ambaye anaweza kaa.
Mzee uko na bibi?
Mimi niko na family aka msichana kama hii ni wangu wa kwanza. Na ndio nikasikia uchungu kumkuta mahali kama hapa amelala.
Corinne, maybe you have something to say last word at this moment before nitafute namba tupigie mam last nini tuone itakuwaje. Maybe do you have anything to say? Pigie mam simu. Shika tu ongea tu hapa sauti iko mbali.
Unajua kitu hata mi ni kama hadi sijui nimerogwa or something, like shetani ni kama ameamua kunitembelea in every way. Juu hadi hizi vitu za zina happen, hadi jana nimetafuta hata place pa kulala, unaenda place mtu anakufukuza hapo hadi we enyewe kuna watu inhuman huku hivyo nje, and this has taught me a lot for real, si ati inanifunza vitu mingi sana. And we, kama God guy, mi kama Mungu nanisikia, I don't have a right to question Mungu, lakini sijui mbona hizi vitu zinanihappenia. Maybe kwani nilifanya nini? Maybe in my past life labda nilitenda dhambi. I don't know. Me I just need guy.
Sawa. My people, let me look for another option yenye ya kusaidia Corinne. Tuko na mzee hapa. Si ndio mzee unaitwa nani? Hujaniambia jina.
Mimi naitwa George Maina, na mimi ni fundi, Mimi ni fundi.
George. George wewe ni fundi. Oh, wewe umekuwa tunaenda shughuli zako
Mimi nilikuwa naenda shughuli zangu za kutafuta kazi ya kujenga, nikaona huyu msichana amelala.
ukamuona
Nikaona hii msichana ni kama ile yangu.
kama ile yako.
Nikachukua hiyo jukumu ya kumuuliza shida gani. Akanielezea maneno ambayo imemtokea. Na ndio kwa saa hii ndio tunatafuta suluhisho.
So my people, mimi okay, we have been here with some different stories. Sai so far nimesaidia watu wawili. This is the third person, watu watatu. There's a story nilicover ya Stacy. We supported Stacy. Sai Stacy yako kwa mikono yangu. Then another person mwenye tumesaidia, tulisaidia Masi. Masi, this is a Ugandan lady. We supported Masi, a Ugandan lady. Another person tulisupport, watu walisema Ray from wapi? Ray from Western Kitale, Mbakalu. Watu wa Mbakalu wanakumbuka we support Ray. Huyo jamaa alikuwa kiwete hivi. Now we are on Corinne.
Please, if you can support Corinne, Corinne hana simu, my number is here. So far ni mtu mmoja ametusupport, si ni ukweli? Ni mtu mmoja ametusupport na hiyo kitu maybe haingeweza kusaidia mahali maybe chakula nini, ilikuwa kitu yenye okay, I'm sorry for that, but alisupport, hatutasema Kenya alisupport, we appreciate it. Ndo nilipea Corinne jana, Corinne akasema 1 2 3, lakini kwa hiyo hali akakuja anasema hataki kuwa burden kwangu, hataki kuwa aje, of which me I understand. Maybe ana feel akiwa na mimi anaona ni kama atakuwa mzigo kwangu, that's why anatembea, maybe akuja akae hapa afanye mambo yake, but of which is not good. Mimi sijataka ati kumchukia ama kufanya aje. Hii ni chini ya flyover by the hii ni chini ya flyover. Mtu ako chini ya flyover hapa almost Githurai huku ndani, si ni ukweli?
Na ni kweli.
Eh, ni almost Githurai huku ndani, mtu amekaa chini ya flyover venye hii place iko mbaya. So please, if you want to support Corinne, my number is here. Support anything small you can. My name is are there, my number is here and I'm here with the Corinne. Sitaachilia Corinne. I'm here with the Corinne. So juu Corinne mimi okay, mi upenda mtu asiseme maybe sijataka kufanya venye anataka. Amesema to call Dan, of which Dan is teja. Let us try to call her mother, ule mwenye alikuwa anaitwa so called mamake, waongeleshane, maybe tupate last word kutoka kwa huyo mama. Kama amemreject tujue, na kama maybe atajiregret pia ni sawa. Kama atakuja uongee na yeye ni sawa, but what we can do for now, let's make a call, tumwambie tunataka kumuona. Kama atakuja ni sawa, na asipo pia ni sawa, but to support Corinne, my number is here. Corinne saya hana simu. Corinne hana simu, so nikiwaambia mtu anasema nipe namba ya Corinne, sijui nipe namba ya my people. Let's meet next time. Bye bye.